Hii story: Utumishi Girls Fire, 8 students plead not guilty to 16 counts of murder. And one of the things that stood out is kuna time like this child protective services people were standing in front of them to protect their faces. And I was there like, nah, man, I need to know how you look. I'm judging you. I don't care if you're 16 years old. At 16 I knew I can't, siwezi choma shule. Yeah. Na si mi si mse ati nilienjoy shule, ati nilienjoy seko, but at no point did I think, you know what, these dudes need to feel like they are somewhere in Auschwitz or some shit. I don't know what used to happen huko, but you understand. So just because you're 16, because I think sometimes because of the modern society tunafanya 16 na kaka mtoi, but at 16, as much as your mental faculties haziko 100%, you're still not a child. Understand? You can still make, you still know that fire burns.
Yeah.
Mtoi yuko 1 year old ajui fire burns.
Yeah.
Mtoi yuko 2, kuna time hata ushanotice vile mse uworry juu ya mtoi kujimwagia uji. Kuna age fulani nafikaga unaacha kuworry. I think like at around 5, do you still worry about a kid kujimwagia uji?
Mm-mm.
You see, you'll still protect them, but they've started understanding the concept of fire, sindio? A kid who's 16, 17 knows what fire can do. If that kid decides to start a fire in a dome and then runs away, to me
Yeah.
Okay.
they lose privileges za kuitwa watoi, because these other parents have lost their kids, in quotes. So why are we protecting the ones who committed the crime? Nacheki?
Ukiangalia loss of lives, the destruction of property, mali yenye si yako. These are things that we used to be told na depa tukiwa high school, because tulikuwanga tumezoea ujinga ya anytime kuna street fights, because we used to go and harass each other because of girls.
Yes.
Like, si unajua umetoka chuo and then kuna hii stage ya 58, kuna Agip, nakumbuka the old nini. So of course wale mademu wengine pia ametoka chuo at that time, nataka kuonyeshana sasa you're the most dominant school. So kulikuwaga na fights zilikuwa zinatokea. Nakumbuka one day depa alikuwa amefuata some kids kwa streets, sasa sisi kutuambia, "Hey, no, put down the weapons, put down the weapons," juu tulikuwa tumetokea na hockey sticks. But I wasn't there. So yeye akifuata sasa ma students wa chuo yake, alishikwa kaa inciter pamoja na so the following morning, imagine, I sat down in a cold cell kwa mjaka with 14 young boys.
Oh.
So tukaambiwa like, don't think you're above the law hata kama mko shule. Kuna level uniform haitakusaidia, haitakuprotect.
Yes.
So we knew like huwezi toka hapo and then you cause harm ama mpigane, because there's a kid mwenye aligongwa kichwa alafu akapelekwa hosi. So alikuwa anasema, "I don't even know the fate of that boy right now."
'Cause mlicheki majuzi, tukidigress kidogo, ama, well, it's still the same topic. Mlicheki majuzi ile time udem alikuwa na criticize Diana Bahati, 'cause Diana alikuwa na interview Morgan, the adopted son, yes? And he was talking about how Lenana kuna wasi walirusha boy, I think kutoka second floor.
Yeah.
Ile hakuwa sure kama boy amevunja spinal cord yake. Why? Because of the same shit where sijui they don't want to do exams, they don't want to do what. At some point we have to stop treating them like kids. Najua?
Yeah.
Like, I'll treat you like a kid for small mistakes that kids do. I'll treat you like an adult when you start ukianza kubehave like a murderer. Unacheki? Because you're on some psycho shit. Like, try to imagine kurusha. Mimi prefects walikuwa wananiudhi kabisa nikiwa seko. But I never thought about throwing prefect kwa second floor. You understand?
Yeah.
I even kutoka first floor.
Yeah.
I never thought about that. Did I think about like if I had power vile ninge knock a nigga out, eh? Of course. Unacheki, you'll think about that. But you'll never think of hizo extremes za kurusha mtu kutoka what, kwanza kuchoma chuo, kwenda kutafuta mafuta.
Those extreme ways.
Like ukiangalia hizi steps zote za watoi walienda wakatafuta mafuta. Now if you go back to Utumishi, si ndio? All this time they had a time ya kuchange their minds,
Maya.
But they didn't, they proceeded.
but they didn't. To me they lost the privilege ya kuwa watoi.
And even, yeah, it's and at no point that they nini.
Walisema, let's not proceed with this. And even the way the points that where they lit the fire, it was to even make sure that if when they wake up, they're not, it's not going to be easy for the other kids to like get out of the dorms.
Yes.
Because this wasn't even one point. So it was something that was premeditated over a long time. There were meetings.
Yes.
See, ati they just woke up and one looks for the other 15 and they all, it's something that had been going on and on and on.
Yeah.
So for that, and they knew when that happens, it's either it will cause injuries, watu wakitaka kutoroka, na pia number one, it will kill.
And what do you think? Mi shida yangu ni like, now what do other kids see when they see that hakuna consequences za hizo actions?
Yeah, they'll do it. They'll end up doing nini?
But see, we went through after nini hizi vitu zote, then tulianza Bombolulu, tukaenda Kyanguli, tukaenda Nyeri, and hizo kesi zote zinakuanga tu just hakukuwa na enough, wanasemaga.
Yeah. Alafu unajua, hakukuwa na social media, lakini kwa social media sasa ina act pia like an accelerant, unajua.
Yeah, your time.
That's why unakumbuka ile time tukibonga jua ile raya za Mbeta zikisema weka mawe, weka mawe, wacheki, so it starts being cool.
Weka mawe. Yeah.
Alafu unajua the last thing una need ni crime kuwa cool.
Kukua.
So I don't know, me awatoi na understand for the parents they are kids, for me they are criminals. And since they are criminals, nishaonaga watoi wa States wakichajiwa 12 years old, mtoi ananiniwa for as an adult.
Yeah.
Yeah, mchiki wale watoi walishoot walikuwa like 3 12 year olds, eh? They went walikosana na watoi States, wakachukua guns, wakaenda pa wamewashoot watoi watatu wakadedi. Walikuwa 12, by the time walikuwa 15 they were being charged as adults, walifungwa for 35 years. Yeah, na ni watoi walikuwa 12. These ones were in high school.
Yeah.
They are 15, 16, 17. No, you're not a child, you are run. Like hii kitu ilikuwa so bad that unakata Robo alisema alibonga na daughter yake. Mi pia nilibonga na mtoi, na mtoi yuko 11. I was there like, hey, mpaka mtoi anauliza, why would I start a fire? I'm like, I don't know. That's why I'm having the conversation with you. But everyone has to have a conversation na watoi wake, ambia like, yeah, ukifanya hivi you stop being a child, you become criminal.
It's not even about ati yeye atafanya, even avoid mabeshto wako wenye
Nacheki mabeste wake walike, na ukisikia
Watakuwa.
wana Yes, and it's not even about fire, even trying to like kumonolize or something.
wanaenda kudu hivyo report. Yes.
Yes, to harass, because it starts to bully.
Yes, to bully.
Yes, to bully, that's the word, because inaanzanga hivo, let's bully, next ni wacha tuwachape, the next wacha tufanye, and unapata this ndio ifike hapo.
Yes.
Ilianza maybe when one of them was so young na she used to get away with that in primo. So now she gets older and now she wants to like, let's form a clique now and this is what we're going to be doing.
Yeah.
So yeah.
Okay. So.
Even it's not even about that, even drugs themselves, because now you can even come out as a drug dealer. Most of these crimes, watu wanzange ikiwa 25, yeah, ati sasa nataka kuwa mwizi. It starts small, kidogo kidogo, and then you graduate and then you become a pro.
Kidogo kidogo.
So at 16 unapata most of the crime nini zinaanza, hata wenye wana snatch phones, even those kids, the video yenye ilikuwaga pale Eastleigh, wale wakid walikuwaga na gang, ile that iconic video, those kids were not even more than 17 years old.
Yeah.
Yeah, so in the eyes of the law you're a criminal.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi na tumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa.
Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. IKONINI.